Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika chaneli hii Sauti ya Mungu kwa watu wote. Tuko mahali hapa tunajifunza maneno ya Mungu. Sasa tuko na maswali kadhaa, karibu mtumishi uweze kuuliza swali.
Sawa. Swali la kwanza ni kuhusu Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu, au kwa mantiki nyingine wengine wanasema ni Mungu, na watu wengine tena wanasema kuwa yeye ni mtume. Kwa hiyo hakika mi nauliza Yesu ni nani? Maana wengi wanaamini tofauti tofauti. Moja kwa moja tunataka kujua Yesu ni nani. Karibuni, mi swali langu ndo hilo.
Sawa, unaanza mtumishi.
Nimualike mwanatheolojia wetu ili yeye ayaweke sawa, asawazishe ili mambo hayo. Majibu yako kijana, lazima ujibiwe, lazima utoke na jawabu lililo sahihi na utatoka umeridhika, usiwe na wasiwasi.
Asante mtumishi kwa kuuliza swali zuri, na ni swali ambalo mara nyingi limekuwa likileta mkanganyiko au mtafaruko baina ya dhehebu na dhehebu, kama ulivyouliza, je, huyo Mungu amegawanyika katika vipande vitatu? Kiuhalisia tukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 8:6 kinasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Sasa Mungu ni mmoja ambaye ni Baba. Je, Yesu ni nani? Mtumishi pale amesema kwamba Yesu ni Mungu lakini ni mwana wa Mungu. Ni Wakorinto wa kwanza 8:6 inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Sasa Baba, kuna Mungu mmoja ambaye huyu Mungu mmoja yuko na mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ambapo tukisoma Yohana 3:16 maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa Yesu kwa asili ni mwana wa Mungu, ila kwa nini anaitwa Mungu? Kwa sababu ana tabia za kiungu, alihusika katika uumbaji. Tunaposoma Yohana 1:1 maandiko yanasema, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno aliitwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye, pasipo yeye hakikufanyika chochote. Maanake katika uumbaji mwana alikuwepo. Kwa hiyo tukisema kwamba Yesu ni Mungu, hatumaanishi kwamba yeye ni yule Mungu Baba, kwamba Baba yupo, ila mwanaye walishiriki katika uumbaji, ambapo tukisoma kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 30, Yesu anasema alikuwa na Bwana katika mwanzo wa njia zake. Mstari wa 30 anasema, ndipo nilipokuwa pamoja naye nikiwa kama stadi wa kazi, nikifurahi daima mbele zake. Kwa hiyo Yesu Kristo kwa asili ni mwana wa Mungu, ila mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo yupo Baba, lakini pia yupo mwana. Sasa kama tukihitaji kuthibitisha kwa maandiko zaidi, tunaweza tukathibitisha. Sasa labda tuangalie, je, kati ya Baba na mwana nani mkuu au wote wako sawa? Unaweza ukafungua hiyo Yohana 14 mstari wa 28. Rudi tu nyuma kidogo hapo. Inasema, mlisikia ya kwamba naenda zangu tena naja kwenu, kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Lakini Yesu kuitwa Mungu sio kosa, kwa sababu ametoka kwa Mungu, ila anasema Baba ni mkuu kuliko. Labda sasa ningempa mtumishi, labda kama atakuwa na nyongeza au labda anaweza pia naye akajenga swali hapo. Karibu.
Ngoja ngoja hapo. Maana yake umemwita Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu, maana yake mtoto wa nyoka. Hilo neno nimelisikia kwamba mtoto wa nyoka, na hata yule mtoto ni nyoka vile vile, maana yake ni nyoka vile vile, iwe mtoto, yani mtoto wa nyoka. Baba kama ni nyoka, maana yake na mtoto ni nini? Ni nyoka. Kama baba ni simba, maana yake na kile kitoto vile vile ni simba. Maana yake hapo Mungu, maana yake Yesu tunamuita Mungu kwa sababu ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hapo sawa, nimekuelewa. Maandiko yanasema na kuwaga yasikia kwa watumishi wengine yanasema kama na nyinyi mtayathibitisha, na maana ni watumishi kama mimi vile vile. Anasema kwamba Mungu hajawahi zaa.
Yaani hazai kama binadamu tunavyozaa, na wala hajawahi kuzaliwa yeye. Sasa ilikuwaje kuwaje mpaka anampata huyo mwana? Alizaa kama sisi hivi hivi tunavyozaa wake zetu hivi wanavyozaa au ilikuwaje? Maana hapo mwana hapo ameshakuwa mwana, manake mtoto ni lazima anakuwa ametokana na kitu fulani. Alimzaaje? Alimzaa kama binadamu. Na tukimwita ni Mungu, je, Mungu anazaliwa? Hapo hapo mimi nahitaji mnielezee vizuri, maana hata wenzangu Waislamu kabisa hilo jambo lipo kabisa. Wanasemaga wale wenzetu hao wanasemaga hilo ni lazima swali hilo ukutane nalo. Mimi nahitaji mnifafanulie hapo kiundani zaidi.
Sawa, ni swali zuri na wengi huwa wanauliza hilo swali. Sasa ningeanza kwenye kipengele alipogusia mtumishi ambacho amesema kimekuchanganya cha nafsi. Labda ningeweka vizuri kwamba Mungu tunasema, wengi tumezoea kusema kwamba Mungu ana nafsi tatu, ila sasa tukisoma maandiko mfano Isaya sura 45 na mstari wa 22, Mungu anasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa. Sasa anaposema kwa nafsi yangu nimeapa, maana yake ana nafsi moja, ila ingekuwa na nafsi zaidi ya moja angesema kwa nafsi zangu nimeapa. Na tunaposoma Mwanzo sura ya 22 mstari wa 16 anasema hivyo hivyo, kwa nafsi yangu nimeapa. Na katika Yeremia sehemu nyingi tu anasema kwa nafsi yangu nimeapa. Kwa labda hapo sasa ningekuweka sawa kwamba Mungu hajagawanyika. Sasa tutakuja kuangalia, je, kama Mungu ana nafsi moja, Yesu ni nani na Roho Mtakatifu ni nani? Sasa kabla sijaenda hapo, umekuja katika swali lako, mfano Waislamu wanasema Mwenyezi Mungu ni mmoja, hajazaa wala hajazaliwa. Hata mimi nakubali Mungu ni mmoja, hajazaliwa, ila Mungu wetu anazaa. Maandiko yanasema katika Yakobo, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake. Sasa shida inapokuja kwamba watu tunakuwa tuna mtazamo kama vile wa kibinadamu. Tusome Isaya sura 55 na ule mstari wa 8 mpaka wa 9, kuna kitu maandiko yanasema. Isaya 55 mstari wa 8 anasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa kitu cha kwanza, sisi tuna njia zetu, kuna namna binadamu wanavyozaa tunafahamu, lakini anasema mawazo tunavyowaza sisi na yeye ni tofauti, njia zetu na za Mungu ni tofauti. Sasa nini maana ya kuzaa? Kuzaa ni kutoka ndani ya kitu fulani. Ndio maana leo ukichimba hapo ukaweka mbegu ya karanga au ya mahindi, baada ya siku 3 imechipua, unasema ardhi imezaa. Ukisoma Mwanzo 1:24 Mungu anasema ardhi na izae matunda kwa namna yake. Kwa hiyo hata ardhi inazaa kwa namna yake, binadamu anazaa kwa namna yake, miembe, miti inazaa kwa namna yake. Sasa Mungu alivyozaa, maana yake Yesu Kristo alikuwa ndani ya Baba. Labda sasa ukitaji maelezo kwamba alimzaaje zaaje, nitakuja kufafanua vizuri. Ni kama vile naweza nikasema Adamu alimzaa Eva au Hawa, kwamba Hawa alikuwa ndani ya nani? Alikuwa ndani ya Adamu. Sasa unaona jinsi gani alivyopatikana Hawa kutoka kwa Adamu, ni kitu ambacho mwanadamu kufikiri ni kitu ambacho ni kigumu, ila Mungu alitumia njia. Kwani Mungu si alikuwa na uwezo wa kufinyanga tu matope akamuumba? Ila kwa nini alimpasua akamtoa? Alikuwa na sababu zake kutokana na mawazo yake. Kwa sasa labda kwanza niishie hapo, tusikie na mchango wa mtumishi, maana mimi nimegusia Mungu ana nafsi moja. Sasa labda kama atakuwa na swali la kuniuliza, karibu, au hata wewe.
Sawa, mimi swali ni lazima nitauliza tu pale ambapo sielewi, ni lazima nitauliza.
Sawa sawa.
Umesema kwamba na maandiko yenyewe yamesema kabisa, yamedhihirisha kuwa nafsi ni moja, na ilikuwa inasema atafanyaje, ata nani kwenye nafsi yake, sio kwa manafsi,
Ni hapa kwa nafsi yangu.
kulingana na nafsi zenyewe, kulingana na nini? Na nafsi.
Nafsi
Manake nafsi zile tatu, angesema kwa nafsi zangu, manake tayari ingekuwa ni nafsi tatu.
tatu.
Lakini kama anasema kwa nafsi yangu, maana yake anajisemea yeye kama yeye. Sasa tunaweza tukatengua sasa hiyo utatu utakatifu tuutoe tuuweke pembeni, tusiseme tena utatu utakatifu kwa sababu umeshasema sasa sio nafsi, sio roho tatu, ila tukisema sasa roho mwana yuko kivingine, sio kusema kwamba na roho pia yuko kivingine na baba yuko kivingine, ila hayo yote yamefanyika kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. Sasa kuna jambo ambalo pia umeniongezea ukasema huyu Yesu alizaliwa kwa namna nyingine, sio kama sisi tunavyozaa. Ukatoa mfano kulingana na Adamu na Hawa pia kwamba jinsi pale alivyomzaa Hawa huyo Adamu, kama Biblia inavyoelezea, inaelezea kwa ubavu mmoja alichukua nyama na damu yake sijui na mfupa kwenye upande wa kushoto kama maandiko yenyewe yamevyodhihirisha.
Sawa sawa.
Maana hata huyu Adamu ulivyosema kwamba amezaliwa Eva, Adamu amemzaa Eva, lakini kwa njia nyingine sio ya kuzaa kama kubeba mimba na kumtoa mtoto.
Heva. Sawa sawa.
Maana yake kutoa mfupa mmoja na nyama moja kwenye upande wa kushoto kama Biblia ilivyosema mwanzo kule, kama alivyomzaa. Maana yake hata tunaweza tukaunganisha moja kwa moja. Sasa niseme na nyinyi mtanikosoa kama ndio kweli. Tuseme kwamba Yesu mwana wa Mungu, maana yake kwa kuwa imeshakuwa mwana wa Mungu, maana yake Mungu akachomoa kitu ndani yake akakipachika kwa nani? Kwa Yesu.
Sawa sawa.
Ndio maana kile kitu sasa ndio kinaitwa mwana. Au mimi mnifafanulie kwa undani zaidi.
Okay, sawa mtumishi, ngoja tufafanue vizuri. Isaya 9 nasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Sasa kuna huyu mtoto ambaye amezaliwa, anasema tumepewa mtoto mwanaume. Kwa hiyo jambo la kwanza, huyu mtoto tumepewa. Sasa na huyu mtoto anayezungumziwa hapo, ukisoma hapo hapo, ngoja tusome hiyo hiyo Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Huu ni unabii, maandiko yanasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Kwa huyu mtoto anayezungumziwa hapa ni Yesu Kristo. Sasa anasema
Anaitwa Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
Anaitwa Emmanuel.
Turudi katika Isaya 9:6 tuthibitishe, je, ni Yesu? Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Kwa kitu cha kwanza, huyu mtoto aliyezaliwa tumepewa, nani ametupa? Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Sawa na 14. Na Yohana 14.
Sawa, tutaenda. Lakini kitu kingine anasema, samahani kidogo upepo. Anasema na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Sasa kumbe Yesu Kristo uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Je, huo uwezo nani kampa? Mathayo 28:18 nasema Yesu akaja kwao akaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi nendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huo uwezo wa kifalme Yesu kapewa nani? Kapewa na baba yake. Kisha anasema naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Sasa huyu Yesu anaitwa kwamba yeye ni mshauri wa ajabu. Je, swali, anashauriana na nani? Anashauriana na baba yake. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 30, maandiko yanasema mimi na Baba tu umoja. Maana yake wana umoja, wanashauriana. Lakini pia hata katika uumbaji Mwanzo 1:26 maandiko yanasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale ndege wa angani na samaki wa baharini. Maana yake alikuwa wanashauriana na Baba. Kwa hiyo ndio maana anaitwa mshauri wa ajabu. Pia anasema ataitwa Mungu mwenye nguvu. Sasa kwa nini Yesu anaitwa Mungu mwenye nguvu? Kumbuka Yesu amekuja kwa jina la baba yake. Ukisoma Yohana 5:43 anasema mimi nimekuja kwa jina la baba yangu. Kwa Yesu kuitwa Mungu sababu hilo jina amepewa na baba yake. Lakini kitu kingine anaitwa Baba wa milele. Sasa kwa nini Yesu aitwe Baba wa milele? Ukisoma Waebrania 2:13 Yesu anasema tazama mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Kwa Kwa hiyo sisi kama watoto ambao Yesu amepewa tunamuita Baba wa milele, lakini Baba wa milele akimaanisha yeye ndio originator, yani chanzo cha mtoa uzima. Maanake sisi tunaokolewa kupitia damu ya Kristo. Maanake Yesu ndiyo chanzo cha uzima. Kisha anasema ataitwa mfalme wa amani. Kwa Yesu akiwepo amani. Kwa hiyo Isaya 9:6 ilikuwa inamzungumzia Yesu Kristo. Labda kama katika majibu yangu umepata swali, karibu.
Hapo nimeshaelewa, hata nimeposoma hii Yohana 1:14, naye neno alifanyika mwili.
Mwili.
Sasa huyo neno maana hapo mwanzo kulikuwepo kule 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, na huyo neno alikuweko kwa nani? Kwa Mungu.
Mungu.
Na huyo neno ni nani? Ni Mungu. Sawa. Hapa sasa tunaona sasa kitu kimoja hapa 14 inasema kwamba
Na
naye neno alifanyika mwili
akakaa kwetu na tukaona utukufu wake.
akakaa kwetu. Manake kwetu hapa duniani, si ndio?
Ndio.
Kwetu hapa duniani hapa ambapo sisi tulipo. Manake alikuja kwetu. Manake pale aliposema kwamba huyo mwana naye kuja tuliyepewa huyo mwana, manake ndo huyu huyu ambaye ndo neno eti.
Ndio huyo
Kwa sababu kule mwanzo imesema hapo mwanzo kulikuwepo nani?
neno.
Neno. Manake huyo neno ndo huyo huyo amekuja duniani, si ndio?
Sawa sawa.
Na huyo neno akaja huku duniani kwetu, si ndio?
Ndio.
Sasa tukija kuangalia huyo mwana, hakuna mwana ambaye anayesifiwa zaidi ya huyo Yesu. Tukija kuangalia tena nani Maria, Mathayo kule, Maria jinsi alivyopewa, alivyopata neema ya ujauzito, nadhani malaika pia hapa pale naweza nikashukuru. Kiufupi mmenifafanulia vizuri na nimeelewa. Nisiongeze kuuliza maswali ambayo yasiyokuwa na maana na wakati jambo limeeleweka. Nachokiona huyu Yesu huyu ndiye aliyekuja kwetu ili atuokoe. Ni Mwokozi, ni mshauri wa ajabu kweli, ni Mungu mwenye nguvu, ni sahihi. Kiufupi nimeelewa kuwa yuko Mungu Baba, wala sio kusema huyo Yesu huyo huyo ndo Mungu. Yupo Mungu Baba, yupo. Kwa hiyo yupo, ila akamwachia mwana wake, mtoto wake, ambaye kwa ufupi tunasema huyo mtoto ni Mungu, kwa sababu mtoto wa nyoka ni nini? Ni nyoka. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunifafanulia vizuri na hata kwa mtu mwingine amesikiliza hili, naweza nikasema kwamba na yeye ashukuru vile vile kwa kulingana na jinsi ulivyolifafanulia vizuri, watumishi wa Mungu, jinsi mlivyonyoosha vizuri maandiko. Nashukuru sana kwa hilo swali, nimelielewa.
Sawa sawa.
Labda.
Enda ila nitamalizia kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 4, maandiko yanasema mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Sasa maandiko yanasema kwamba Bwana ni mmoja, Mungu mmoja, Roho mmoja na ubatizo mmoja. Sasa okay, labda katika meza ya leo tunaweza tukaishia hapa, lakini pia siku nyingine tutakuja kuichambua hii mada kwa undani. Okay. Sasa mimi nimekuelewa mtumishi, kama tunavyosema kwamba Bwana ni mmoja, na kuna kitu umeongea kwamba hata Yesu mwenyewe miujiza aliyokuwa anaifanya ni Baba alikuwa anatenda. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 30, Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni hii, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Sasa okay, mimi nimekuelewa, basi ndio maana nikasema hii mada ni ndefu sana, ila kwa leo tunaweza tukaishia hapa, alafu tuhamie katika mada nyingine, kwa sababu vipindi ni endelevu, tutakuwa tukichambua na msikilizaji asichoke.